Nyerere aliwahi kuongea kwamba kuna siku Dr. Kamuzu Banda alifanya ziara mwaka 1962, wiki chache tu baada ya Nyerere kujiuzulu waziri mkuu wa Tanganyika na kumwachia mwenzake Rashidi Mfaume Kawawa. Nyerere alisema hivyo Banda akaja kwangu akiwa mkononi kabeba kitabu kikubwa cha zamani sana kikiwa na lundo la ramani ndani yake na kunieleza, "Mwalimu, hii ni nini? Msumbiji ni nini? Hakuna kitu kinachoitwa Msumbiji. Una maana gani kusema hakuna kitu kama Msumbiji?" Hapo Nyerere aliuliza. Hivyo akaonesha hiyo ramani, alafu akasema eneo hilo ni eneo la Nyasaland ambayo sasa ndiyo Malawi. Eneo hili ni eneo la Rhodesia ya Kusini ambayo sasa ni Zimbabwe. Eneo hili ni Swaziland na eneo hili ambalo ni sehemu ya kaskazini ya eneo la Makonde, hili ndilo eneo lako. Hapo alifoka Banda. Nyerere akaendelea. Hivyo Banda kwa maneno yake akalifuta eneo la Msumbiji kwa namna hiyo. Niliyapuuza mawazo yake, na Banda alikuwa hapendi kabisa mtu ampuuze mawazo yake. Hivyo akaondoka na kuelekea Lisbon kuongea na Salazar kuhusu haya mawazo yake ya ajabu. Sielewi Salazar alimweleza kitu gani akiwa na hao wajumbe watatu wakiongozwa na mission ya Amerika. Kitabu cha zamani chenye ramani cha Banda na Ogaden vilisababisha nielekee Misri Cairo nikiwa na hili azimio. Ulikuwa mwaka 1964. Banda baadaye akawa rais wa Malawi. Nyerere hakuwa amekosea na mtazamo wake kuhusu ziwa Nyasa. Alianza mjadala mapema kabla ya Tanganyika na Malawi hazijapata uhuru. Novemba 30 mwaka 1961, akiwa waziri mkuu, Nyerere alimwandikia barua katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa akimweleza kwamba Tanganyika itaheshimu makubaliano ambayo Uingereza iliingia kwa niaba ya Tanganyika kwenye miaka miwili ya nyuma tangu Disemba 8 mwaka 1961 hadi pale patakapo kuwepo mipangilio mipya hapo baadaye. Nyerere alihoji kwamba Uingereza ilitawala Tanganyika chini ya vipindi vya udhamini, udhamini ambao uliinyima Tanzania nguvu za kisheria za kubadili mipaka. Lakini baraza la mawaziri la Malawi mwaka 1964 iliwalazimisha baadhi ya wanasiasa akiwemo mzalendo maarufu Kanyama Chiume, waziri mkuu wa mambo ya ndani, ambaye alitoroka kuelekea Tanzania kupitia ziwa Nyasa akiwa na Banda. Tanzania kama nchi inayoongoza katika harakati za kupigania uhuru haikuweza kumvumilia Banda aliyejifanya kibaraka wa Afrika Kusini. Hivyo maongezi ya mipaka yalisitishwa, lakini vita baridi vilizuka kati ya Nyerere na Banda. Baadaye Mei 31 mwaka 1967 alipokuwa akihutubia mkoani Iringa, Nyerere alisema, "Nimeambiwa mipaka ilibadilishwa na Waingereza wakati wa tamko la shirikisho la wana Rhodesia, lakini hawana haki ya kufanya hili kwa sababu Tanganyika ilikuwa ni jimbo la udhamini." Chiume ambaye alisoma Tanganyika kabla ya kwenda Uganda kuhudhuria chuo kikuu cha Makerere alikuwa ndiyo mtoa maelezo ya kuaminika kwenye suala hili. Chiume alimweleza Nyerere kwamba mwaka 1956 wakati Waingereza wanaunda tume kuangalia mipaka ya shirikisho la Rhodesia ambalo lilijumuisha nchi za Malawi, Zambia na Zimbabwe ya leo, yalisogeza mipaka kutoka katikati ya ziwa Nyasa hadi pwani ya mashariki. Mwaka 1969 Chiume alirudia kuliongelea swala hili kwa James Mayall, mtakatifu kutoka shule ya uchumi huko London. Uendawazimu wa Banda haukuishia kwenye ziwa Nyasa pekee. Alidai pia Njombe, Songea na Tukuyu ni sehemu ya Malawi. Katika kumjibu hilo, Septemba mwaka 1968, Nyerere alisema Banda asipuuzwe kwa sababu tu ni mwenda wazimu. Kiukweli Nyerere aliyaona madai hayo ya kwamba mstari wa mipaka unapita pembeni mwa pwani ulikuwa ni upuuzi. Akasema ujinga wa madai haya yanathibitishwa na ukweli kwamba pwani ya mashariki inasogea au kuhamishika. Hivyo makubaliano ya mwaka 1890 yaliimarisha mipaka kati ya Nyasaland na Tanganyika upande wa pwani ya mashariki, lakini baadaye ramani ilichorwa upya na Waingereza mwaka 1922 wakati watawala wa hizi nchi zote mbili baada ya vita ya kwanza ya dunia. Labda kwa heshima ya sheria za kimataifa za haki ya maji ambazo zilitokana na sheria mama za Uingereza, Waingereza walisogeza mipaka katikati ya ziwa, na ndiyo hatua za kisheria zilizochukuliwa tangu Tanganyika ilipokuwa koloni lao baada ya kuelezwa na jumuiya ya kimataifa. Mwaka 1949, baada ya vita ya pili ya dunia, Tanganyika iliendelea kuwa chini ya Uingereza, lakini chini ya awamu tofauti za Umoja wa Mataifa kwa kuitwa jimbo la udhamini. Maana yake Tanganyika ilibidi lazima iwe koloni la Uingereza. Uingereza ilirudia kuchora mstari wa mipaka ya nyuma ya mwaka 1890 na kuifanyia maamuzi ya kisheria mwaka 1956 kupitia tume ya mipaka ya shirikisho la Rhodesia, na ndiyo sababu kwa nini madai ya Malawi yalishindana na Tanzania.
Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani. Na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana. Mambo vipi mdau wa Davistar Mata?
Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani. Na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi, ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.